Usimfate huko kwao wewe ndugu yangu, huko kuna maroboti kama yote, wataenda kukuchakaza mashavu. Wewe tamba hapa kwenye uwanja wa nyumbani, kausha.
Ah, wapi, mimi siogopi, naenda.
Allah! Allah! Allah!
Mmetusulubu sana. Yule dogo aliyekwenda kwenye himaya yetu amevamia naye msitu wa vibwengo. Mje mchukue maiti yenu.
Allah! Allah!
Huyu Shemtoi nyie, yani anajipeleka tu, ngoja wenzake wakamkamue nyunga.
Tatizo lake Shemtoi hana subira. Vita na maroboti inataka utulivu. Sasa yeye ana haraka. Je, kaenda huko kwenye himaya ya maroboti, wataenda kumfanya kitu kibaya.
Lana sumaka, lazima twende huko huko tukahakikishe tunawakalisha wale maroboti, halafu tunamchukua mzimu wetu na kumrudisha hapa kwenye hekalu la makofi.
Unasemaje Asumani Makofi? Yaani tuyafate maroboti huko huko?
Hili nalo bwabwa kweli. Sasa swali gani hilo unauliza Kitundu? Ndiyo, lazima wafatwe huko huko wakasurubiwe, kisha tumkomboe yule mzimu wetu tumrudishe hapa.
Hivi nyie tunajitakia matatizo gani ya kisayansi? Kwa jinsi tulivyowasurubu wale mabwana, tukienda huko kwao, unadhani watatuacha salama kweli?
Kitundu, hutaki unataka kule, lazima tuende. Hakuna kuogopa mtu, lazima twende tukawasulubu, tumrudishe mzimu hapa kilingeni.
Mwantumu, ongozana na huyu Athumani Makofi, nendeni huko kwa maroboti. Mimi niacheni hapa hapa, nitalinda hili hekalu. Pia vile vile nitawapikia chapati na maharage.
Allah! Allah! Allah!
Hivyo umechanganikiwa? Sijui unaongelea wapi tu kama huna akili timamu. Wewe mwanaume ndo unatakiwa uende vitani, mimi ndo nitabaki hapa.
Mwantumu atabaki hapa hekaluni. Kitundu, lazima twende kwa maroboti tukawashikishe adabu. Athumani baba, mbona mnakuwa na roho za kikatili kiasi hicho? Mshawahi kuona wapi mtu mwenye UTI akaenda vitani?
We Kitundu, hebu acha uongo. UTI imekuanza lini? Wewe ni mzima wa afya kabisa. Hembu amka, ongozana na wanaume wenzako, nendeni vitani mkamkomboe mzimu wetu. Acha ujinga wewe.
Mwantumu, we daktari, nakuuliza we daktari, umenipima ukaona mimi sina UTI? Mimi nina UTI tena sugu. Siwezi kuondoka hapa na hali hii. Nendeni, niacheni hapa mimi kwenye hekalu.
Mwantumu, tuondoke. Achana naye huyu pumbavu, atatuchelewesha. Kitundu, hivi wewe ni mwanaume au Mwajuma Nyadundo? Sasa ubaki hapa nyumbani utupikie, ngoja sisi tuende vitani.
Hiki kiburuzi hakijawahi kukutana na kofi la roboti. Ipo siku yake, siku ambayo katakuja kupata chuma moja tu ya roboti, akili itamkaa vizuri, ndiyo atajua kwa nini mimi Kitundu nakuwa muoga. Acha niwe Mwajuma Nyadundo. Kitundu mimi Kitundu Mwajuma Nyadundo.
Allah! Allah! Allah!
Mmewasulubu ndugu zetu, mmewazuia kile ambacho tumewatuma wafanye, halafu haitoshi mnatufuata hadi huku kwenye maabara yetu. Leo hatukuachi salama, lazima tukupasue fuvu. Kula chuma hiyo. Kwani mimi Shemtoi au nani? Sheshe huku nimefata nini?
Aisee mkuu, hawa tuue kabisa, tupunguze hivi hivi mmoja mmoja, asitoke humu huyu. Kwa makofi yale alionilamba mimi, hakika sidhani kama itakuwa ni sahihi kumwacha hai.
Roboti, mpe adhabu kwanza ya makofi. Baada ya hapo tutampiga na shoti za umeme mpaka afe. Na kama inawezekana, Faza Bernard, uende ukamvute mwingine aje hapa ili tuue mmoja mmoja kimya kimya. Tukiwamaliza hawa ndio itakuwa ni rahisi sisi kwenda kuchukua kila kitu tunachotaka pale kwenye hekalu lao. Mkuu, kwenda kule mimi sasa hivi haiwezekani kwenda peke yangu, labda niwe na mtu mwingine, na sio mtu tu, sio roboti peke yake, liwe ni jeshi la maroboti. Maana sasa hivi hapa kichwa changu kinauma, wale mabwana wanagonga makofi kama wanagonga kokoto. Ushaanza uoga Faza Bernard. Kwani huyu mmewezaje kumfanya afike hapa? Roboti, Kama inawezekana uende wewe ukafanye hiyo kazi, kamlete mwingine hapa tuwapige shoti za umeme wafe hawa.
Mimi sina chaji.
Shanza uoga nyie. Endelea kumsurubu huyo kwanza. Mtaenda tu kumleta mtu mwingine hapa, lazima tuwasurubu wote wafie hapa ndani. Kaka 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 kaka, Ashumani njoo nisaidie mimi nakufa, hawa mabwana wananiua. Ila Shemtoi mimi Kitundu alinambia kwamba Shemtoi tuliza kipele muwasho usiende huko. Mimi nikajifanya eti shoja Michael Tyson Rambo, eti nakuja hadi huku. Kweli hii ni maabara ya maroboti leo. Oh, nakufa mimi. Inatosha hiyo, apelekwe kwenye shoti za umeme.
Nani apelekwe kwenye shoti za umeme? Nyie mabwabwa nini? Tumewafata huku huku, hapa leo patachimbika.
Kumbe hakuna haja ya kuwafata, wanajileta wenyewe. Hizi ndo kazi zangu mimi. Kazi ya ulinzi wa hekalu unanifaa. Kazi ya kupika chapati na maharage hapa hekaluni inanifaa, lakini kwenda kupigana vita na maroboti aku mimi staki. Eti wananiita mimi Mwajuma Nyadundo. Niiteni majina yote ulimwenguni, lakini sikubali kuuza roho yangu mimi. Najua vizuri yale maroboti yanavyowasha moto, siwezi kuyakanyaga mimi. Niafagae hivi hivi najiangalia. Ah, we. Washamaliza kazi nini wanarudi? Ha, yala we, bibi Kachala.
Kabla ya yote, nakuuliza unajitaka ujitaki? Naongea na wewe, unajitaka ujitaki? Kula chuma hiyo.
Najitaka. Sasa si bora ningeenda vitani tu.
Allah! Allah! Allah!
Huyu binti ana kiburi sana huyu. Mkuu, kama inawezekana hakuna haja ya kumlamba makofi huyu. Apelekwe kwenye chumba cha shoti, apigwe shoti afe huyu.
Hivi mnadhani inawezekana? Leo hafi mtu hapa.
Roboti, hebu kamata huyo binti, peleka kwenye chumba cha kifo. Nani tena huyu? Athumani, bila shaka ni yeye huyo.
Allah! Allah!
Mpendwa mtazamaji wangu, nisikilize kwa makini kidogo ili ujue kwamba mie nakupenda na napenda ufurahi kila siku. Na kukumbusha, hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Bonyeza hayo maneno. Ukishabonyeza hayo maneno, weka alama ya kengele. Itakuletea urahisi wewe kuzipata klipu zangu.